Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mwanahamisi Adam Amer amesema hayo alipokuwa akifungua maonyesho ya kazi za mikono zilizofanywa na wanafunzi wa kike wa skuli ya Bembela katika kusherekea kutimia miaka 100 ya skuli hiyo.
Utekelezaji wa maagizo ya serikali katika sekta ya elimu katika mafunzo haya ya amali, tunapo pa kuanzia pakubwa sana ambapo pameshaonyesha mafanikio makubwa sana.
Amesema sekta ya elimu ina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi, hivyo walimu wanatakiwa kubuni njia mbadala ya kutoa elimu iliyo bora ambayo itaweza kuwasaidia wanafunzi kufaulu vyema na kuonyesha vipaji na kazi za mikono wanazozifanya. Mwalimu mkuu wa skuli ya wanawake Bembela, Zainabu Mbwana Mgunda, amesema sera ya elimu inaelekeza wanafunzi pamoja na masomo mengine pia wapatiwe mafunzo ya amali ili wawe na ujuzi wa kujiendeleza.
Wanafunzi tumeona wameonyesha kazi zao mbalimbali wanazozifanya ikiwemo ubunifu wao wa kisayansi, lakini vile vile tumeona kazi zao za mikono. Kwa mfano, wanatengeneza sabuni, wanatengeneza udi, wanatengeneza mafuta, wanatengeneza diary na vitu vingi vinginevyo. Lakini vile vile tumeona kwenye kazi za mikono za darasa la ushoni wanatengeneza vifaa mbalimbali, kwa mfano nguo, mashuka. Na hili darasa huwa linafanya mtihani wa kidato cha 4 ambao pia wanafunzi kufikia level ya kujishonea hata nguo zao wenyewe. Kwa wanaondoka hapa wakiwa na ujuzi mkubwa kwamba tayari wana uwezo wa kwenda kujiendeleza huko mbele.
Salma Khamis, ZBC.